JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa JPS TV Online, mtangazaji wako ni mimi Mchaga OG. Nyuma kamera tunaishi na simu nyingine hapo ni Kevin Boy, Kevin O, Mr. Soweto. Kama unavyoona hapa niko na sister yangu hapa ambaye ni Natasha, ila kwenye upande wangu wa kushoto pia hapa nimebeba kidogo ni brother ambaye kidogo ni mwimbaji wa gospel, na leo nimemvuta mbele ya screen zetu hapa za JPS TV Online kwa pamoja tukupashe, mradi tupate kupiga naye mastori tujue ambacho kimejiri. Kikubwa usisahau kusubscribe, like, share na comment. Inakuwaje kaka?
Salama.
Kama kaa. Ya, umepoa kia aina aina.
Ya shwari. Unajua tena mtumishi unabidi ukae kwenye mitupio ambayo ni ya kisasa, kwa sababu ukikaa kwenye mitupio ya kizamani inakuwa kidogo inaboa.
Ya hivi tungependa kufahamu hata majina yako kidogo, ni unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Michael TZ.
Michael TZ. Michael TZ, mbona umekaa yani ni kama vile muuni muuni fulani hivi, miwani sana, vitu kama na hivyo, kama Alikiba fulani hivi.
Hamna, unajua kwamba yeye hapa ni yani tuko kisasa zaidi. Ukisema kwamba ile kitu kikaa kizamani zaidi inakuwa inaboa, inabidi tukae kisasa. Na ndio maana mambo yanakuwa hata kwenye simu sasa hivi mambo yamebadilika. Yaani kidunia kiujumla.
Ya Michael, hivi ni kitu gani ambacho huwa unakipendelea kukifanya ukiwa umepoa hivi yani?
Ya mimi huwa napenda sana kuwa kwanza msafi. Ya napenda sana kushine, kuwa nimeshine, niko safi, inakuwa ni unyama sana.
Ya hivi tofauti na kazi yako ya muziki, ni kazi yani ni kazi ipi nyingine ambayo kidogo ni unajibase nayo labda?
Mimi kazi ambayo wanafanya huwa nafanya kazi ya kuposti.
Kazi ya kuposti.
Ya ndio wanafanya.
Ya na ni kuposti nini, labda nguo au?
Ya naposti nguo, viatu. Ya.
Ya, ila kama tunavyojua watu wote kidogo ambao wanapendelea masuala ya kuposti huwa wamejibase sana kwenye upande wa DZM huko, maana kidogo ndio kunakuwa kuna zile nguo ambazo watu wakizihitaji hata kwa haraka wanazipata kule.
Ya inawezekana, lakini kwamba unaweza ukatoka hapo ukaenda hata Kigoma ukaposti, yote inawezekana. Sio mpaka kule ukaposti, ukatoa mzigo humu ukaenda kule ukaposti.
Ukaenda hata Kigoma ni ukaposti.
Yote ni njia ya kuposti.
Ya hivi ni kazi, tuseme ni kazi ipi ambayo ulianza wewe kuifanya kabla ya muziki, au hujaanza na muziki, ni kazi ipi ambayo kidogo ulikuwa unajibase nayo nyuma hapo?
Ya mimi kazi ambayo nilikuwa nafanya, mimi nilikuwa najihusisha sana na swala la kulima. Mimi nimelima bro.
Umelima.
Huwezi ukaamini, lakini nimefanya kilimo.
Umefanya kilimo.
Nilikuwa nalima lakini nikaona mambo yamejipa kidogo kidogo, nikahamia kwenye masuala mengine sasa ya kuposti. Lakini pia licha ya kuposti kuna kazi zingine mtu huwa anafanya. Unajua sisi ni wanaume, mambo ni mengi.
Mambo ni mengi. Ya hivi ni kitu gani ambacho kilikushawishi wewe kuacha kilimo sana?
Kilimo niliona kwamba kazi ya Mungu ilinibana cha kwanza, kwa sababu nilianza kwenye kwaya, nilianza kufundisha kwenye kwaya. Nafikiri watu wengi wanafahamu hivyo, baadhi wananifahamu. Baada ya nani kwenye kwaya, nimefungua kwaya nyingi msingi, nimefungua kwaya za wakubwa, nimefungua bendi, baadhi ya bendi PCAG pale ndo nilikuwa nasali. Kwa hiyo baada ya kuacha hizo kazi, nikaanza kufanya kazi za mtandaoni sasa, YouTube channel nikafungua Family Gospel, nikapata management. Kwa hiyo ndo sasa hivi nafanya kazi.
Ya, na vipi na kama tunavyojua kwenye upande wa management ambao wanajitokeza sana kumsupport mtu huwa ni ndugu. Wewe vipi hapo, ni ndugu au ni jamaa tu kidogo ambao mmekutana mitaani?
Mtu ambaye amenisupport ni ndugu.
Ni ndugu.
Yeah.
Ya, tungetaja hata tumfahamu hata kidogo kwa majina nani?
Ya, mimi ndugu yangu anaitwa Mr. Jack Park.
Jack Park. Ya, na vipi yeye ndo alijitokeza au ni kufatana na wewe ndo ulimuomba labda kusupport?
Yeye ndo alijitokeza kwa sababu toka mwaka jana zamani, yeye alikuwa anakubali kipaji changu, alikuwa anakubali kazi zangu ambazo nafanya, alikuwa akisikiliza hata uimbaji wangu anasema brother, ipo siku mimi nitakusupport. Nitakusupport kwa sababu naelewa kile unachokifanya na kikubali. Kwa hiyo alipopata nafasi basi akanisupport, na ndo mpaka sasa ananisupport.
Ya, natoka kipindi hiko mpaka sasa hivi una ngoma gani huko YouTube? Yani una ngoma ngapi tuseme yani?
Ya kule YouTube nafikiri kwamba mimi nilianza kwanza peke yangu kabla sijaanza na kundi na crew ya kundi, nimeanza peke yangu. Nilianza na ngoma ambayo inaitwa Unaweza, nimemshirikisha Ricky Chosen. Lakini kwa sasa hivi nimekuja na nyimbo nyingine, tulikuja nyimbo nyingine kama group sasa, tukaimba nyimbo inaitwa Nina Furaha, tukaja na Amen. Sasa hivi tumeshoot na Spy. Then tumekuja na nyimbo ambayo Nasubiri, tumeshirikisha Yvette Kembo, tumeshoot na Director Tolo, ndo ambayo imefanya vizuri zaidi kwenye ngoma zetu zote. Lakini ngoma ya mwisho ambayo tumefanya ni Wokovu.
Ya hivi ni ngoma ipi kidogo ambayo mtu akiwa na stress huwa unapendelea yani uisikie, au wewe ukiwa una stress unapendelea hata uisikie hiyo nyimbo kidogo huwa inakufariji?
Nasubiri.
Nasubiri.
Ambayo
Huwa ndo yani ni Kuwa ndo imechukua ujumbe mkubwa kidogo ambao ni wa kushusha hata na maumivu ya mtu.
Ya, ngoma hiyo ina ujumbe mzuri, mzuri sana na nimemshirikisha msanii ambao kidogo ni mkubwa, kwa hiyo ina ujumbe mzuri sana ukiusikiliza. Nasubiri ambayo nimemshirikisha Yvette Kembo, ni wimbo ambao ni mkubwa, una ujumbe mzito sana na mzuri sana.
Ya, pia unaonaje kwenye upande wa mapokezi wa wimbo huu? Watu wamepokeaje?
Mapokezi yamekuwa ni makubwa, japokuwa na changamoto ambayo ilijitokeza, lakini mapokezi ni makubwa sana ambayo ilipokelewa. Sikuamini, maana niliona kama ni surprise. Ya, sikuamini kabisa.
Ya, pia kuna comment ambazo zimenifuata Mbobo kuwa nyewe waimbaji wa gospel hapa kwetu nyumbani kuwa mnakuwa mnafeli sana kwenye upande wa promotion. Ukisikia hivyo wewe hapo unalizungumziaje hilo neno?
Mimi niseme kwamba kwa upande wangu mimi huwa nafanya promotion, lakini namshukuru Mungu kuna washikaji wananisupport kwa moyo na kweli. Ya, licha ya promotion lakini kuna watu wananisupport kwa moyo na kweli. Hata ukiingia ukiangalia utaona kweli hii hapa ni support, watu ndo wanasupport. Lakini kuna wengine unakuta hapa ana comment ambazo ni nyingi, lakini ukiangalia pale like wanafika K1. Sasa unajiuliza, unakuta comment 100 unajikuta like kule wengi. Sasa unajiuliza hawa like wametoka wapi na wakati comment ni wadogo hapa. Kwa hiyo unakuja kuangalia kuna utofauti ambao unakuwa uko hapo. Inakuwa ni promotion, lakini ukiangalia kwenye ngoma kupendwa au kusikilizwa unakuta wengine ana force watu kumfanyia challenge. Ana force yeye. Sasa hicho kitu kinaboa sana. Bora watu wakusupport, ujue ni watu wangapi wanaokusupport, kama ni 10 wajue. Kwa hiyo hicho kitu mimi najivunia sana. Kuna watu wananisupport wana, kwa hiyo iko hivyo. Kwenye promotion nafanya, lakini kuna watu pia wananisupport. Yeah.
Ya, hivi ukisikia mtu anasema kuwa nyimbo za kidunia zinakuwa zina support kubwa sana huko mjini YouTube. Yani zinakuwa ni zinasapotiwa sana na promotion zake zinakuwa ni kali. Wewe kama ukipewa nafasi ya kumjibu mtu unamjibuje labda?
Ya, umesema aje hapa sijakuelewa.
Yani ukimsikia mtu anasema kuwa eti nyimbo za kidunia zinakuwa ni zinasukuma sana kuliko gospel, ukipewa nafasi ya kumjibu hapo wewe unamjibuje?
Ya, hapo mimi naweza nikasema kwamba unajua kwamba nyimbo za kidunia kidogo zina push kubwa, watu wamewekeza sana na tena ndo zina wasikilizaji wengi wanazipenda kusikiliza. Ni pia gospel ina utofauti wake. Kwenye gospel pia kuna urahisi wa kutoboa na kwenda viral. Kama endapo tu ukija na nani kubwa, ukija na kasi kubwa unaweza ukatoboa ghafla, kwa sababu tukiangalia mfano kina Achumbo. Achumbo amekuja nyuma, lakini kutokana na push yake na kujituma kwake sasa hivi anasikilizwa sana. Kwa hiyo gospel ni kitu ambacho ukijituma zaidi unaweza ukatoka haraka kuliko Bongo Flava. Maana mimi nimeanzia kwenye Bongo Flava kabla sijakuja.
Umeanzia kwenye Bongo Flava.
Yeah.
Na huko kwenye bongo vipi uliachia yani ulifanikiwa ni kuachia nyimbo huko au?
Ya, huko nimeachia ngoma karibuni kama mbili hivi, nimeachia mbili tatu hivi, lakini sijaweza kuendelea huko kwa sababu nimeona kama kujiendana endana na mimi, japokuwa nimeachia ni kazi ilikuwa ni kali hata ukiingia ukisikiliza, lakini nimeona kama kujaendana na mimi.
Ya, na ni kipi ambacho kilikushawishi mpaka wewe ukawa umetoka kwenye Bongo Flava?
Ya, mimi ambacho kinishawishi ndugu zangu kwanza wenyewe walikuwa wananishauri, walikuwa wananiambia kwamba wewe uendani na kuimba Bongo Flava, hata sauti yako japokuwa ni una sauti nzuri, una kipaji, lakini muonekano wako tu unaendana kuwa kitumishi, yani umekaa kitumishi. Umekaa kumtumikia Mungu, yani hauendani na huko. Hata sauti yako pia ukiangalia ikiingia kwenye gospel inaweza ikafanya mazuri kwenye gospel na makubwa kuliko Bongo Flava.
Ya, pia kuna kitu ambacho kimetuleta hapa ni kuhusiana na nyimbo yako kidogo ambayo umeachia kwa sasa hivi. Maana mle mmeonekana video vixen kidogo ambaye amefanya nyimbo hapo ya nyuma ambayo alifanya na Dick Real. Sasa inakuwaje pia hapo tumemuona mle kati wakati kidogo tumemzoea kwenye miziki yetu ya kidunia. Hiyo imekaaje hapo kaka?
Yule pale kwanza niseme mimi ni mwalimu wake, ni director wake, nimemfundisha toka bado ni mdogo kabisa. Yaani tulikuwa nafikiri tulikuwa anakuja mazoezini, ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana kuigiza, yani anakuja pale, yani nikaanza kumfundisha, tulikuwa kama watu wanne hivi, nilikuwa na watoto wengine wawili na yeye, tukamfundisha nikapita mwezi tukawa tumetengana. Lakini nilishukuru Mungu alibaki na kipaji. Kuna baadhi ya vitu nilifundisha akabaki kwa kuwa kilikuwa ni kipaji chake akaendelea, na mpaka tulivyokuja kukutana huu mwaka 2025 nikamwona kidogo kuna utofauti ambao nao, yani ile kipaji chake kiliendelea kukua ndani yake. Na alipofanya hiyo kazi na Diki, mimi ndo nilimkutanisha na Diki. Nikamkutanisha na Diki, maana Diki ni my brother, huwa ananisupport sana. Kwa hiyo nikamkutanisha na Diki, ikabidi afanye kazi na Diki, na ndio ilikuwa kazi yake ya kwanza. Nikamshukuru Mungu ameperform vizuri sana, nilikuwa sitegemei, lakini ameperform vizuri kabisa mpaka amefikia hapa kiwango sasa hivi kidogo Mambo yanaenda vizuri kwa upande wake. Kwa hiyo mimi ni director wake niseme hivi.
Yeah, ila unaonaje kwenye upande wa watu asije akachukulia kidogo ni kidogo kuwa kuna yani ni kama tuseme ni kama utata fulani hivi. Maana kidogo ule pale amezoeleka kwenye miziki ambayo ni ya kidunia. Sasa tena amekuja ameingia kwenye gospel, sija kuwa amekuharibia muonekano wa nyimbo wako kuwa jamaa amekuwa anachukua watu wa dunia anawajaza kwenye nyimbo zake. Kwa hiyo hapo kidogo hiyo imekaaje kaka?
Ya kwanza teme ya wimbo inaitwa Wokovu. Teme ya wimbo inaitwa Wokovu. Kwa hiyo tuko kwa ajili ya kuokoa watu ambao wako kwenye dunia tuwalete kwa Yesu. Sasa ukisema kwamba eti wewe unakuwa ni wa kuokoa tena watu waliookoka walete kwa Yesu, watakuona ni huyu haeleweki huyu. Yaani sisi tumeokoka tena na tuleta kwa Yesu. Inabidi sisi tuwalete wale ambao hawajaokoka tuwasukume nani kwa Yesu waokoke. Iko hivyo.
Kwa hiyo ni kuhusiana na nyimbo yako na ndio maana uliskuti nini umvute hapo ili.
Ni wokovu. Wimbo mwenyewe umeitwa Wokovu. Hata ukiingia pale YouTube ukiangalia Happy Family Gospel utaona wimbo unaitwa Wokovu. Kwa hiyo nimemchukua na kizuri zaidi alipendezwa na ule wimbo, akasema mimi naweza, nikamwona kabisa nafasi yake anastahili kukaa pale, maana nilihitaji sana mtu ambaye anaweza kukaa kama Video Vixen ambaye atakuwa anapiga gita, lakini nikaona yeye anastahili kukaa pale, ndio nimeweka. Na kizuri na yeye aliridhia, alipendelea, na tena si tunaheshimiana sana. Mimi ni zeni nimempuza, ni director wake, na tena mimi ndo manager wake, mimi ndo namsimamia. Kwa hiyo ikabidi tufanye naye kazi, na nimshukuru Mungu alifanya vizuri, na nategemea kumuokoa pia na yeye aokoke, amjue Mungu. Hicho ni kitu ndo ambacho Mungu ametupa tukifanya hapa duniani. Hatujaja hapa kujionyesha kwenye makamera au kuja kuvimbia watu. Tumekuja hapa kuokoa watu ambao kwenye dhambi waje kwa Yesu wamtumikie Mungu. Yeah.
Yeah, na mimi kama ninavyojua watu kidogo ambao ukihitaji umuokoe mtu ni lazima kidogo umfuate, umsomee hata nusu ya maandiko kidogo, cause hata tuseme kumhubiria. Sasa sijui hiyo njia wewe ambayo umeitumia ambao unataka kumuokoa yeye hiyo imekaaje, njia gani hizo kaka?
Mimi njia ambayo nimeitumia ni njia hii ya uimbaji, ndio ambayo huwa naitumia kumuokoa mtu. Unajua kwamba mimi sijamuokoa tu yeye, nimeokoa watu wengi sana. Nafikiri toka naimba kanisani, nimeokoa watu wengi. Kuna watu ambao walikuwa wanakuja kwenye dirishani tu, anasema mimi nitaingia kanisani kisa ule jamaa ule wimbo kanigusa sana. Wanakuja wanaingia kanisani. Ya, Paga ni watu wengi ambao wamevutiwa na uimbaji wangu, maana nilianzia Paga. Ni watu wengi ambao wamevutiwa. Zamani kabisa mimi ni wa kitambo sana bro. Yaani mimi nimeanza toka zamani kwenye uimbaji. Wadogo zangu wengi naona sasa hivi wamefanya vizuri, wakina Chumbo, wakina Israeli Kianga. Israeli Kianga ni mwanangu mimi, maana mimi ni baba yake.
Wanajielewa na pia wanajua Mungu ni nani, sawa. Hawezi wakaniona mimi labda, yani tuseme vitu kama hivyo.
Au sio?
Yeah.
Ya, hivi ni kitu gani ambacho kilikusukuma wewe sana kwenye kufanya hiyo kazi ya video vixen?
Yeah, tuseme kwenye mwimbo hapa ya wokovu au ya nanili.
Yaani kivyovyote, yani kwenye kazi yako hiyo ni kitu gani ambacho kilikusukuma wewe kuifanya hiyo kazi?
Yeah, tuseme kwanza kwenye kuwa video queen ya nani music hii ya wasanii wa nanili. Yeah, tuseme wanasema kidunia sivyo?
Of course.
Aha, okay. Tuseme ile kwanza pia ni kazi, natafuta nini? Hela. Na pia sio tu kutafuta. Na pia nataka nikuze nini kipaji changu, sawa? Kwa sababu kila kitu mimi nakaga namuomba yeye Mungu, naomba unisaidie. Naomba unisaidie ni nanili nitoboe, naomba unisaidie mimi pia niwe msanii mkubwa, sawa? Vitu kama hivyo.
Yeah, na hivi ni wasanii wa aina gani ambao wewe huwezi ukafanya nao kazi?
Yeah. Tuseme wasanii ndio wa aina siwezi nikafanya nao kazi. Cha kwanza mimi naangalia wasanii wale wanajiheshimu.
Wanajiheshimu.
Sawa, aha. Wasanii wanajiheshimu. Siwezi nikachukua ni msanii juu ni msanii ananihitaji afu wala haeleweki. Yaani sidhani kama naweza nikafanya naye kazi.
Au sio?
Yeah.
Ya, hivi unaweza ukanitolea mfano hata wa tuseme wa msanii mmoja kidogo ambaye hajiheshimu hapa, maana mimi naona wote ni kama vile wanajiheshimu. Sasa sijui ni wa nani, au ungenitajia hata mmoja kidogo nimfahamu.
Yaani nikikutajia mmoja, tuseme kwanza wendo wasiojiheshimu, tuseme na wasanii wadogo wadogo. Au kama ndo kwa majina mimi siwajui, ila nawaonaga tu kwenye muziki. Yaani tuseme kuna baadhi ya nyumba pia wanatoa, yani sio hata nzuri, hata wazazi wakiwa ni wanaziona kwenye nanili kwenye TV. Yaani ni kama vile yani haifai.
Ya, vipi wewe ulisema unafanya kazi ni kwa ajili ya maslahi yako, kwani ni unatafuta hela? Na vipi je wakija na mpunga kidogo ambao ni mrefu hapo, haufanyi?
Kwa sababu ni kazi, kwa sababu yani tuseme kwa sababu ni kazi.
Ndio.
Ni kweli naweza nikafanya, ila naangalia pia na msanii yupi kwanza naweza nikafanya nayo kazi.
Ya, vipi kwenye kazi hizi za kufanya sijui ni kwenye nyimbo za gospel, itakuwa ni endelevu au ni hii tu ndo umefanya?
No, haiwezi kawa yeye.
Haiwezi ikawa hii.
Ndio.
Kwa hiyo lazima iwe endelevu.
Ndio.
Na itakuwa ni kwa kila msanii au ni huyu tu?
Sio kwa msanii mmoja, kwa kila msanii pia.
Kwa kila msanii.
Ndio.
Na vipi hapo ulimfanyia ni bure? Maana alisema kidogo ni mnajuana. Ulimfanyia ni bure au alikuzingatia?
Ya, ni kweli ni kwa sababu ni brother wangu na yeye pia ni director wangu, pia ni mwalimu wangu. Nadhani ni kweli mimi tuseme kipaji changu kwanza ilikuwepo ni uigizaji toka kitambo sana, ni bado mdogo, binti mdogo sana. Sijui kama nilikuwa na umri sijui miaka 9 kama sikosei kipindi kile.
Ndio.
Ya, tuseme ndo kipaji changu kabisa kamili sana yani, ndo nazingatiaga sana. Kwa sababu hata hapa nikikuanzia kukuigizia utakimbia.
Ndio. Au sio?
Ya, poa.
Ya, na ulifikiria wapi sasa yani ni kuendelea na kazi ya uigizaji hadi ukawa umejitupa kwenye kazi ya video vixen?
Ya, kwa sababu nimeona yote ni kazi na yote sijaiacha. I'm sorry nimekosea kidogo. Nasemaga ulimi hauna mfupa. Sawa. Kwa sababu kazi yote mimi sijaiacha.
Ndio.
Kwa kumtumikia Mungu mimi nipo tayari, sawa. Siwezi nikasema kumtumikia shetani, hamna. Kwa sababu mimi sijawahi kuona eti msanii eti anamtumikia shetani. Mimi sijawahi kuona. Sawa. Yaani mimi pote pote nipo, uigizaji mimi nipo, ya sanaa na nili video queen nipo, vitu kama hivyo, kumwimbia Mungu kwa sababu Mungu mwenyewe ndo katuweka kwenye, na Mungu mwenyewe ndo kamweka kila mwanadamu humu duniani na kipaji chake na akili yake. Sawa, Mungu mwenyewe ndo anajua vitu kama hivyo.
Yeah, pia hapa brother yani ni tumemwona ni ana kiu kikubwa sana yani ni anatamani akuone one day wewe naye hapo ni unaokoka. Kwa hiyo kama wewe hapo ni unamjibuje kwanza hapo?
Mimi kwa upande wangu kama kuokoka ni lazima nitaokoka tu.
Lazima utaokoka.
Ndio.
So kwa yani so kwa sasa hivi lakini ni lazima.
Ya, ni lazima ila sio kwa sasa hivi.
So kwa sasa hivi. Au sio?
Ndio.
Yeah, ulikuwa nami mtangazaji wako Mchaga OG, bila kusahau nyuma kamera tunaishi na Kevin O, Kevin Boy, Mr. Soweto. Pia bila kumsahau Mr. Kudra. Pia ya brother, ni kama tulivyomsikia sister hapa alivyoongea kuwa usijali ataokoka, cause nilikuwa natamani atamtolea andiko moja kidogo ambalo litazidi kuikaa kwenye kichwa lake, yani akaa nawaza kuwa kuokoka kupo.
Ni kwamba niseme kwamba itabidi aokoke, maana unajua kuna kifo ya, tunaishi lakini kuna kifo. Ya, nitamsomea Zaburi. Zaburi inasema kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi katika baraza la pa wenye mizaha. Kwa hiyo hiyo neno naweza nikamwambia kwamba ajihadhari sana na makundi kundi ambayo sio mazuri, na hii inaweza ikamjengea, na sidhani kama anaweza kaacha sasa hivi, ni mdogo mdogo mpaka hapa itabidi maana mpaka uje uzoee, utoke huku uzoee, ni inahitaji kwanza mtu muda, tumpe muda. Ndio maana nimemsomea andiko ili aweze kujifunza, aweze kuepukana na hii mambo.
Yeah.
Labda anaweza
Yeah, na pia hapo nilikuwa nahitaji hata andiko moja kwa Dick Real, bisho wetu.
ya kwa Dikirini, naona naweza nikasema kwamba mimi siwezi nikamsomea andiko, siwezi nikamsomea andiko kwa sababu ule ni this is my brother.
Yeah. Always.
Ni jamaa naweza nikamwambia
Yeah, ni brother lakini kidogo watu wanatamani hata kusikia kidogo ukimsomea hata andiko, yani unamhubiria hata mbele za watu wanakusikia. Maana kidogo ukisema ni ya nyuma ya pazia, kidogo watu wataona ni kama vile una blank, yani unatudanganya hapa brother. Yeah.
unajua kwamba Dick Real unajua kwamba anamjua Mungu na ameokoka.
Yeah, mimi naamini hivyo.
Huwa anaenda kanisani na maandiko yenyewe anayajua, ila siwezi nikamsomea hapa, ndio maana siwezi nikamsomea hapa, lakini inabidi nimfuate nimhubirie, sio nimsomee hapa, maana nikisema nimsomee hapa itakuwa inasumbua.
Yeah, naamini. Yeah, vipi usiku ambao wanatamani umfuate umhubirie, wanatamani na sisi tuwepo au wanataka uende tu ni kinywa, yani ni peke yako ile?
Siku hiyo nitamfuata peke yangu, maana kuna muda huwa namfuata peke yangu Cheba, tunahubiriana sisi wawili. Tunahubiriana, ananiambia, anauliza maswali brother hapa, na mimi namuuliza, na mimi namjibu, kwa sababu Diki ni familia ya, yuko hivyo.
Yeah, na tulitamani sana hata na sisi tungekuwepo, ili mradi hata tupate hata 1 2 3. So unajua hata na sisi tunatamani kuokoka lakini kidogo ni hivyo.
Haina shida, yani tutapangilia, tutawasiliana sisi familia. Hiyo siku nitakayokwenda kwake kule tutapangilia afu.
Au sio? Nakubali. Yeah, ulikuwa nami mtangazaji wako Mchaga OG, bila kusahau Kudra, na nyuma kamera tunaishi na Kevin O, Kevin Boy, Mr. Swetu. Pia big shout out kwake Melange mtoto mpole. Pum.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.